Ni nini leo na namuona Juma, namuona Masha na timu nyingine kubwa. Wali nazi ni nini na tunafanya nini na kwa nini tuko airport?
Tuko airport kwanza na wasafirisha kwanza vijana wangu Mohamed Bakari na Hamisi Saleh pamoja na balozi wangu waende China kwa ajili ya kufungua branch yetu kule China, kwa sababu tumesha branch Walinazi Cargo, soon as possible inafunguliwa. Kwa hiyo nimewatanguliza vijana wangu wakafungue kule, then tuanze kusafirisha mizigo na kutoa mizigo kwa wafanyabiashara wote.
Okay, mwingine itamshtua wali nazi kwenye mabango tunaona mmekaa nyinyi watendaji mnakula wali, alafu ni kampuni ya logistics.
Yes.
Kwa nini hiyo dhimu ya wali nazi maudhui yake inamaanisha nini?
Ushawahi kula wali nazi?
Of course.
Ushawahi kula? Na maharage asubuhi ushawahi? Sasa utamu wa wali nazi tukikupatia huduma, utamu wake ule ndo utaelewa.
Mwingine itamchanganya huku kuna nanasi na hiyo wali nazi. Yaani kwa nini hamkuona majina mengine ambayo labda hata kutumia majina ya ukoo ya ubini, mbona mtumia?
Hapana, tunapenda kuwa unique. Tunapenda kuwa tofauti. Kwa sababu huduma zetu pia ziko kitofauti.
Okay.
Hata tunavyohudumia wateja wetu pia ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tuko kitofauti kwenye kila engo.
Sawa.
Yes.
Juma, kama balozi, safari ya China imeiva. Of course sio mara yako ya kwanza na una experience na China, lakini pia unaenda kama balozi kufanya kazi na hii kampuni.
Naam. Yeah.
Unaweza kutuambiaje na experience yako?
Ni kweli. Watarajie kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru Madam Boss hapa kwa jicho lake la tatu la kuniona mimi. Tupo wengi lakini kaliona mimi. Kingine ni waahidi mazuri sana kupitia Walinazi Cargo, kwa sababu juzi mengi niliongea, narudia tena, wafanya biashara wote kama tunavyofanya biashara kupitia mitandao ya kijamii, sasa mkombozi wenu naenda kuiwakilisha nchi, naenda kuiwakilisha nchi vizuri sana. Kwa yeyote yule ambaye alikuwa analia changamoto, mizigo kupotea, Walinazi na kuahidi haitokuja kutokea na haitokuja. Yani kauli mbiu yetu, mteja kwetu ni mfalme, kama dhahabu, kama nuru. Kwa hiyo nawaahidi wafanyabiashara wote wanaofanya biashara na mimi kupitia mitandao ya kijamii, wote ambao bado wanatamani kufanya biashara na mimi, sasa rasmi kuweni na amani. Yani pesa yenu haijapotea, bei rahisi kabisa. Yani njoo tuzungumze, lolote kitokea nioneni balozi. Balozi nipo, nitakuwa mimi kama na wagadi nyinyi wafanya biashara kwa sasa hivi. Mizigo yenu itafika kwa wakati.
Sawa, ukiachana kufikisha mizigo kwa wakati na ukisha experience ya kibiashara na China ni kubwa na mengi, utofauti upi mnaenda kuleta ambao, kwa sababu tunajua kuna kampuni nyingi za logistics zinafanya kazi kule na zimeshaji, yani ni wako ni mama, yani kipi ambacho mnaenda kuleta ambacho mwingine atasema niache kwenda kule aje kwenu?
Yeah. Okay. Kwanza tumeangalia changamoto, ndio narudia tena, tumeangalia na nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara kwa sababu DM yangu imejaa malalamiko mengi sana ya mizigo kuchelewa, vitu kupotea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeangalia kile kilio, hata madam hapa siku namfuata namwambia, nikamwonyesha zile message DM kwa sababu Juma tupostie mizigo yetu haijafika mpaka sasa hivi, kampuni fulani imetucheleweshea, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo nikamwambia iko kilio Walinazi sitaki kukisikia kama balozi. Nataka wafanyabiashara vitu vyao vifike kwa tarehe ambazo tumewaahidi. Yaani ukiwaambia tarehe 2 basi ama hakika imechelewa tarehe 3. Na hilo tumelifanyia kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie isitokee changamoto yoyote ile kwa Walinazi. Wao matatizo yao sisi hayatuhusu. Sisi tutasimama kwenye mipaka yetu na misimamo yetu kama Walinazi. Tunaomba tu baraka zenu wa Tanzania na mapenzi yenu wa Tanzania na wafanyabiashara wote. Karibuni Walinazi.
Unakaa China kwa siku ngapi?
Tutakuwepo takriban wiki 2 ama 3.
Zinatosha kabisa kupiga debe.
Yeah, of course, ni chache, biashara inahitaji kelele. Ni chache lakini tutaangalia. Kadri siku zinavyozidi kwenda basi tutaangalia mapokezi ya watu na tutaende kama tutazidisha siku ama tutapunguza siku hivyo. Sababu maboss boss yupo, haina shida.
Masha. Okay. Sawa, Masha kwako tunaona wali nazi Vigoma China. Mwingine itamchanganya. Vigoma vimeingiaje hapa na wewe mpaka hapo umefikaje?
Mimi si Mswahili jamani.
Mpaka makeup imenyuka.
Okay. Niko hapa kwa sababu ya Lokole. Umeshaona kakangu amepata ubalozi. Kwanza nimefurahi sana kuona ubalozi wa Cargo kama hayo mambo ya Cargo nini? Mambo ya Walinazi. Na Walinazi mnajua hakuna Mtanzania au hakuna binadamu dunia nzima. Uwe Marekani uwe nje lazima utakula walinazi. Lakini pia nimeona hapa ndugu mwandishi habari ameuliza kwa nini nanasi? Alafu tena kwa nini nanasi alafu tena kwa nini walinazi? Huwezi jua, labda wana ladha tofauti tofauti kwa wateja wao na kwa Watanzania. Unajua kila mtu anakuwa na ladha yake. Lakini kiukweli kabisa mimi haya majina yao nayapenda. Nanasi huku kuna utamu wa sukari, huku nazi kuna utamu wa nazi. Pia sukari pia ipo. Kwa Hakuna kitu ambacho kimeharibika. Na kingine nimekuja hapa kwa ajili kakangu nampenda sana, nikasema ngoja nichukue matarumbeta, nichukue vigoma, niwabebe marafiki zangu tuje kumsindikiza Lokole kwenda China. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kabisa.
Haya kweli.
Lakini pia tunawakaribisha wale ambao wateja wetu wapya kwa ajili ya hii cargo mpaka Lokole yuko huko.
Wali nazi.
Yuko kwenye Walinazi. Mimi mwenyewe umeniona hapa nipo. Yaani hakuna kazi mbovu, mambo yote yatakuwa tu meupe. Yaani atanyoka kama lula. Kwa hiyo watu wa Tanzania, Juma anaenda huko ndo anaondoka na yuko na bosi wake na timu nzima ya Walinazi inaenda huko. Lakini muagize mizigo kwa wakati, msiogope, Lokole yuko hapo, kubwa la Mbeya.
Ah, kabisa. Toa oda.
Na mnamjua, yani wewe toa oda yako mapema kabisa hivi anavyoondoka. Yani ni bora muagize kwa Lokole kwa sababu mnamjua Lokole ana shingisha zake, ana vitu vyake. Na akienda huko hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kama kawaida hivyo nitakuwa
Bado usipeleke vigoma China sasa, hujawashawishi wende.
Vigoma. Hey, soon hiyo itaenda wewe. Wewe unachezea kwani nanasi wa jambo dogo au nanasi wa jambo dogo?
Lazima.
Hiyo ni lazima. Mimi mwenyewe nitaenda kuna matarumbeta. Yani soon. Yaani hawa wanatangulia. Alafu mimi nitaenda tu nyuma.
Okay.
Bosi wa kike hapa anaondoka, mimi nitaondoka tena bosi wa kiume kwa nyuma nitaondoka na taji langu. Yaani ni hivi tu shangwe kama zote.
Gadi kama lote.
Sawa, tumalizie kwako bosi wa kike. Maana nimesikia una bosi wa kike.
Bosi wa kike.
Hawa wanaenda China. Nini kinakuwepo hapa sasa? Ama huko ofisi itakuwa ina operate vipi na mnaendelea na huduma?
Ndio maana nimesema nawatanguliza vijana na balozi. Mimi bado nipo, lakini soon as possible pia mimi nitawafuata. Kwa hiyo mimi bado huku nipo, kwa kama kuna wateja wanahitaji huduma wanitafute, Instagram page zetu ziko open, namba za simu ziko on. Yani huduma ni ile ile kama mnavyoipata nanasi na huku Walinazi ndio hivyo hivyo mnavyoipata.
Sawa, kwa lugha ya rahisi nyinyi mnaenda kuinvest China. Ni Watanzania wapambanaji mnaenda kuinvest
Yes.
China.
China.
Yes.
Mtu atajiuliza, wamepata wapi? Wanawezaje kuwa na hela zote hizo? Wameona kwenye magari juzi leo hii tena wameenda mpaka China kufungua ofisi.
Mapambano na Allah. Hivyo ndo vitu vyetu vikubwa. Na
Ukimwachia Mungu kila kitu kinakuwa sawa.
Kila kitu kinawezekana.
kila kitu, hakuna kitu kisichowezekana.
Inawezekana.
Allah na mapambano na juhudi zako kwenye kazi.
Mbona Wachina wao wanatoka huko wanakuja kuwekeza kwetu? So wote Wachina wote wana hela hapana.
Kabisa. Kwa nini sisi tusishindwe?
Wengine wanyosha barabara ndio hivyo, kuna ndugu zetu wauza ubwabwa huko njiani wamewatia mimba watoto wa China, Wachina hawapo.
Sawa.
Gambush.
Sawa, nimalize kabisa la mwisho.
Hamna.
Yaani uliposti umbea ndugu yangu wa Shilole, ule mzito, afu unaondoka. Sasa uliweka picha moja kama Shilole na mume wake kama kuna ex, alafu kuna mtu
Ya kuna sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi. Shilole amechoka ndoa.
Hapo Shilole mwenyewe pia mwenyewe hajaona hivyo.
Ndoa ameichoka. Alafu yule nilomposti sasa, niweke tu mabano kwa sababu Shilole namheshimu. Siku za mbeleni mtakuja kujua ukweli wa kila kitu.
kwamba ndo mume wake mpya mtarajiwa.
Yule sasa Romi afanye kumtafuta mapema kabla akijawaka, kwa sababu Shilole amekufa ameoza.
Lakini hawa hawajatangaza kama huenda kuna
Kwani mpaka watangaze huko ndani ya ndani kuna nini? Wanaishi na jiko la gesi ndani linawakia ndani kwa ndani, nje hawezi kuona. Kwa hiyo subiri tarehe tuna siku.
Kwa wewe, kwa story zako na uelewa wako, shida ni nini labda?
Shida ni kwenye ndoa, unajua kuna mambo mengi. Hamwezi kuwa perfect mwanzo mwisho. Lazima up and down lazima ziwepo kwenye ndoa.
Lakini Shilole mwenyewe anasema Lokole hajaona. Ukajaona mimi mbona hebu sema hajaona na hapa kanipigia kaniambia Masha naomba unitumie.
Shilole hajaona?
Katuma hadi message hajaona anasema Masha hii kwani ni mimi?
Haikuwa hajaona. Mtumie, mtumie.
Kwani
Na anamjua huyo. Ukiangalia hata kwenye page ya yule jamaa Shilole amecomment sana mpaka nguo mara nini mara nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumuombe Mungu wasifikie huko.
hajui maskini.
Kwa sababu Shilole ni mke, ndoa ni jambo zito sana.
Hii hapa nitumie. Message hii hapa Shilole nitumie.
Umeelewa? Kwa hiyo ni jambo zito sana, tusiombe waachane. Kama kuna tofauti wasifikie hatua mpaka waonyeshane sasa hadharani. Sisi waambie anatufikia mitandaoni kwamba anapostiwa mwanaume mwingine na wale ni sio wapenzi, ni wanandoa. Sio jambo zuri. Mimi naombea tu kama kuna mtafaruku ndani ya ndoa basi wapatane. Japo kula kwangu itakuwa ngumu wakipatana. Mimi naomba waachane ili mambo yazidi kusogea.
Lokole kumbe ulikuwa hujaposti.
Na mwenye shida ni mwanaume au mwanamke?
Siku zote haijulikani. Unaweza kusema mwanaume kwa sababu wanaume muda mwingi wanaonekana ndio wana changamoto, lakini nao dada zetu wana changamoto, wana midomo. Umeelewa vizuri? Labda kuna kasumu. Yaani huwezi kukamilika pande zote mbili. Ila nitawaletea soon. Nipo kula lakini nitaposti soon. Mwenye changamoto tutamjua. Ila ndoa ipo ICU. Ndoa ya Shilole ipo ICU inapumulia gesi.
Unapomuona Shilole na Romi pale, kwa sababu watu wanafahamu kwamba Shilole labda huenda anatumia power ya pesa, ndio maana amekuwa
Hawezi.
Hapana.
nyanyasa wanaume na vitu.
Hapana. Unajua nikwambie kitu, kama ingekuwa power ya pesa basi Shilole asingeolewa. Yeye angeweza kujioa kutumia pesa zake. Ina maana mpaka kaolewa Mwanaume ni kichwa cha familia, ina maana upo chini ya mwanaume, hata vitabu vya dini vinaandika hivyo. So Shilole mpaka muona anafikia hatua labda ndoa nyingi kuvunjika kwake, basi ujue kuna kasumba ndani ya ndoa, labda hajaridhishwa na kile ambacho mwanaume anafanya.
Lakini mbona amekaa sana miaka mingi.
Na katika ndoa zote hii ndoa amedumu sana.
Hii amekaa sana.
Ya Romi, ina maana basi kuna vitu ambavyo ndani kwa ndani sisi hatufahamu, ambea yanatujia juu kwa juu ya juu tu, ya ndani ya familia. Watakapoachana ndio tutakuja kumsikia Shilole anaongea kwamba ndani kulikuwa kuna jiko la gesi.
Sawa.
Sawa, lakini pia ningependa kuchangia kidogo kwenye kuhusiana na hii Walinazi.
Haya.
Mimi ni manager wa nanasi, pia ni manager wa
Anaitwa Mudi Champion.
Ana ubabaifu kabisa, meneja amechangamka
nanasi, wa Walinazi. Sawa bwana. Ningependa kuchangia kwenye hilo pia kwamba hii ni safari ya mapinduzi. Tunakwenda kufanya mapinduzi kwenye hii tasnia ya cargo, lakini pia tungependa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan kiukweli ametoa fursa nyingi sana kwa vijana, na ndio maana unaona mambo yanakuwa mengi. Cargo kwa wingi maana yake ni kwamba biashara nazo zimekuwa nyingi.
Kabisa.
kabisa.
Wafanya biashara ni wengi na hii keki ni
Kabisa.
Anapambana.
kubwa, haimtoshi hata tukisema tuwaeke watu 100. Kila mtu atamega kipande na bado itabaki.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania pia kwa hii kwa namna hii ambavyo tunavyokwenda pia ina inspire na watu wengine na wengine pia waendelee zaidi na zaidi ili cargo ziwe za kutosha na challenge iwe kubwa kwenye hii biashara.
Nyingi.
Kwa hiyo we are going to fight war, sio bana eh? Hii ni vita na tuko tayari kwa vita kama Walinazi Cargo. Tunasema mizigo itafika kwa wakati na wateja wetu mizigo yao watakuja kulipia ikifika hapa Tanzania. Na wajue kabisa kwamba tunakwenda kufanya
Hakuna kago inayofanya hivyo.
Yeah.
mizigo watakuja kulipia hapa ikija Tanzania, na delivery tunafanya free
Hii ni mara ya kwanza.
Free kabisa.
mpaka nyumbani tunampelekea mteja.
Hata akitaka balozi awapelekee local.
Yeah.
Hana ubabaifu.
Balozi atapeleka, ndo shughuli yake balozi.
Yaani ndo shughuli yangu hiyo. Alafu uzuri
Container.
Yaani sisi tunakuletea mpaka nyumbani. Alafu hii mbona tulikuwa tukiifanya tangu nanasi?
mpaka nyumbani kwako.
Kupeleka mizigo ya wateja majumbani ni kitu cha kawaida upande wetu.
Magari manini. Kwa vitu vya kawaida tu kwa wali nazi.
Umeona bana. Kwa hiyo haya ni mapinduzi kwenye hii tasnia ya cargo.
Mm. Mm.
Sasa huoni Diamond yuko nchi.
Mm. Mm.
Na Harmonize aliposti kwamba Diamond ameconfirm atakuwepo.
Mm. Kuposti ni katika hali ya kuchachua kile ambacho kinafanyika. Kuposti bila kumtaarifu mtu mwenyewe muhusika, hivyo kawaida kwa wasanii. Tunaona tofauti, yani wasanii tofauti tofauti huwa wanafanya hivyo ili kuboost ile event yake, lakini kwa Nasibu yupo Paris sasa hivi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawezi kuacha shughuli zake aje kwa ajili ya event. Na imani hata yeye mwenyewe huyo msanii asingeacha shughuli zake akaja kwenye event. Mara ngapi kaitwa na Nasibu na anakataa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu ile katika kubustiana, kuboost event yao, kaona Nasibu ni content, basi kaamua kutumia upepo wa Nasibu. Na wengi walienda kwa sababu ya upepo wa Nasibu. Nimemaliza. Yapi? Msanii unavaa suti moja mpaka mwisho wa event. Unavaa suti moja mpaka mwisho wa event.
Hata huko wakiandaa event ya rais lazima iko sehemu
Unajua usanii ni personality. Unaelewa vizuri. Rais alikuwepo ndani, vaa suti sawa. Ameondoka basi vaa kisanii. Suti moja jamani, nimemaliza.
Sasa subiri. Ina maana umesema Diamond alikuwa Paris. If angekuwa da, unaona kwa nini?
Asingeenda. Asingeenda. Mwakilishi wa nini? Kwani kuna ulazima gani wa kwenda?
ile pati gani kaalikwa akaja.
Kwa nini? Asubiri kwanza. Yaani ilikuwa ina ulazima gani? Yani hivyo mnavyoichukua kama ni big issue. La kitaifa lipi? Lina utaifa gani? Hata wewe kama mwimbaji unaweza ukaandika ukasema albamu ya mama. Kwani ni lazima? Ha? Yaani mnavyoichukua bonge la issue. Ingekuwa issue ya waziri wa sijui nani.
Wewe muda utaki.
Lakini mama alisema bwana,
Ndege ndugu yangu.
Bana jamani, ndugu waandishi, tunasafiri, kwa hiyo ndege itatuacha.
alisema kuhusiana na magorofa.
Tunaomba.